BMG, PamojaDaima.
Januari 14 mwaka 2020 tunakutana tena kufuatilia kinachoendelea katika ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Itakumbukwa kwamba kwenye zile shamra shamra za kusherehekea uhuru wa Tanganyika, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo hili. Leo tunakuja hapa tena kuweza kujua nini kinaendelea. Karibu sana. Hii ni BMG TV. Tunapatikana kwenye mitandao yetu Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube pamoja na blog kwa jina la BMG Habari.
Tulianza kazi mwezi wa 9 mwaka jana 2019. Lakini mpaka sasa tuko hatua ya kumalizia msingi ambayo kazi tulizozifanya tangu awali ni kusafisha eneo, kujenga, kuchimbia nguzo za msingi za jengo, kujenga msingi, kufukia ambayo ni backfilling, pamoja na kusuka chuma kama tunavyoziona, ikiwa ni pamoja na kupanga mawe tumeshapanga, lakini pia tumeweka mifumo ya bomba za mifumo ya maji na umeme na mawasiliano tayari tumeshaziweka, zinaonekana kwenye zile. Kuna sehemu tumejenga chemba humu ndani ya jengo lenyewe ambazo zinaonekana kuwa ni zingine ni duct, zingine ni chemba ambazo mtu anaweza akapata access kama anataka kufuatilia mfumo au maji. Lakini pia kazi ya formwork kwa ajili ya jamvi ambayo ni maandalizi ya jamvi sasa tumeshamaliza, tulimalizia jana ambayo ilikuwa tarehe 13. Kwa hiyo hapa tulipo ni kwamba tuko kwenye maandalizi sasa ya zege, maana tulitaka tumalize kazi zote, na sio kutaka tu, ni kwamba ndio utaratibu wa ujenzi kwamba jamvi linakuwa linafanyika pale kazi zote zingine za kujenga msingi na kuweka ile mifumo ya maji taka, maji safi iwe ishakamilika kwenye hatua ya msingi. Kama nilivyosema, kwa sasa tuko kwenye maandalizi, lakini hayo maandalizi ni kwamba hatua itakayofuata ni pamoja na kutandaza ile Kiswahili tunasema plastiki nylon, lakini kwa lugha ya kitaalamu inaitwa DPM, ambayo tutaitandaza. Tukishatandaza ile ni jengo zima. Tukishatandaza tutaweka BRC kama zinavyoonekana pale. BRC tutaziweka, na tukishaziweka tutamwaga zege ambayo tunatarajia zege tuimwage kwa muda wa tunasema masaa 48 tu. Kwa hiyo tutamwaga mchana na usiku, tutakuwa na shift ya mchana na tutakuwa na shift ya usiku. Kwa hiyo ndio maana nikasema masaa 48, kimaanisha maana hizo shift. Kwa hiyo tukishamwaga hizo ni kwamba tutakuwa tumemaliza kazi ya msingi wa jengo. Kwa hiyo baada ya msingi ni kwamba tunasubiri chuma kwa ajili ya kuanza sasa kuerect kwa ajili ya jengo lenyewe, ya boma tuseme, ambayo ni superstructure, ambayo hiyo superstructure sehemu kubwa ina chuma na vioo. Ni chuma na vioo sehemu kubwa ya jengo. Lakini pia kuna sehemu ambazo ni ndogo ndogo kama zile washrooms na baadhi ya office, ni kwamba tutatumia matofali, na matofali yenyewe tayari tunayo. Kwa hiyo tutatumia matofali. Baada ya kumwaga tutafanya curing kwa muda unaotakiwa, alafu tutaanza kujenga sehemu ambazo ni za kujenga kwa tofali, tutaanza kuzifanya. Wakati huo huo tunasubiri chuma ziletwe. Kwa hiyo yote hivyo, maandalizi yote hayo tayari tumeshafanya. Mfano kama chuma tumefanya sehemu yake, Kwa hiyo muda wowote zinaanza kuingia mwezi huu wa pili mwishoni tunaweza tukaanza kufunga vyuma na kuanza kufunga vioo vya jengo letu. Lakini haya yote lengo hasa ni kufikia mwezi wa 5 mwishoni. Ukiangalia mpango kazi wetu ni kwamba mwezi wa 5 mwishoni tuwe tumeshakamilisha hili jengo liwe limeisha, kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote ile. Lakini sisi kama mafundi upande wetu tumejipangia kukamilisha mwishoni mwa mwezi wa 5 tuwe shakamilisha. Lakini sio kujipangia tu, ni kwamba ni maelekezo ya viongozi. Ndio maana unakuta tunafanya usiku na mchana. Viongozi wetu walituelekeza tufanye kazi usiku na mchana ili tumalize kazi kwa wakati uliopangwa. Kwa hiyo yote hayo tuko katika utaratibu na maandalizi yote tunaendelea. Kwa hiyo hii ndiyo hali halisi mpaka sasa leo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2020. Hizi bomba ni kwa ajili ya maji ya mvua yanayotoka kule juu. Tukumbuke kuwa ukiangalia ile ramani ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaishia hapo kwenye hizi beam mbili hizi kwenye expansion. Kwa hiyo ina kigorofa huku upande huu. Sehemu ya pili ni hii katikati ambayo yenyewe haina gorofa, ni sehemu kubwa ambayo ya wazi. Lakini sehemu ya tatu iko kama huku, ina gorofa kule juu. Kwa hiyo huku kuna ofisi, kuna nini. Na hapa katikati sasa kuna mwagwa zege kwa juu kutenganisha paa ya hapa katikati na ya huku. Kwa hiyo maji yote yanakuwa yanashuka pale kwenye paa ya ile katikati kutoka juu yanakuja sasa kwenye hizi bomba. Ndiyo maana ya hizi bomba. Ina maana hizi bomba ziko huku na ziko pia upande wa kule. Kwa hiyo zote zinapokea maji, zinaleta hapa, zinashusha, zinatoa nje. Hizi zenyewe ni hizi, zile upande ule, zile pale na zile kule, ni kwa ajili ya vyoo. Tuseme ni washrooms ambazo zinakuwa. Kwa hiyo ukiangalia kuna bomba za aina za inchi 4 na bomba za inchi 2. Kwa hiyo za inchi 2 kuna maji ya kunawa, kuna urinal, alafu kuna tunaita flow trap ya kutoa maji yanayomwagika mle ndani ya chumba yanatoka. Lakini hizi kubwa za inchi 4 ni kwa ajili ya choo. Kwa hiyo utakuta sasa zinakuja kutokea hapa, tunazikusanya zote tunatengeneza, zinatokea hapa, tunakusanya zote tunatengeneza chemba hapo mbele. Tukishatengeneza ile chemba ndio inapokea, inapeleka, inaunganisha na zingine sasa za jengo zima. Kwa hiyo maji ya vyoo, maji ya tuseme maji machafu, ile waste water, tunazikusanya tunazipeleka kwenye septic tank, then so kwa repeat. Ndio maana ya hizi. Na tumeziweka hizi mapema, maana hatutarajii kuja kuanza kubomoa bomoa. Ndio maana tukaziweka hizi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio hali halisi iko hivi.
Baadaye sasa mnatandika zege.
Baadaye sasa ndio hicho sasa nilichokisema awali, tunaweka nani DPM, then tunaweka zile BRC zetu, alafu tunamwaga zege. Yeah.
Asante kwa kuitazama BMG TV. Mimi naitwa George Binagi. Asante kwa mara nyingine tena we mdau ambao umekuwa ukifuatilia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 hapa jijini Mwanza. Tutaendelea kukuletea update zaidi kuhusiana na ujenzi ama utekelezaji wa miradi hiyo. Hii ni BMG TV. Tunapatikana kwa jina moja tu, Instagram, Twitter, Facebook pamoja na blog, lakini bila kusahau YouTube BMG Habari. Hadi wakati mwingine, asante.
BMG, pamoja daima.